Wewe unafaa tukuweke ndani, tutapigia ukiwa ndani wewe.
Wewe
Acha fanya hivyo.
usinisumbue. Na uache kunirekodi, zima hizi. Nipe.
Wewe mwanaume, kuja kipande hii.
Wewe usinisimamishe.
Kuja kipande hii. Unatoka wapi sasa?
Nimetoka kazi naenda nyumbani.
Kwani kazi yako ni baa?
Mimi nafanya kwa mjengo.
Unafanya kazi kwa baa ama kwa mjengo?
Fanya kwa kutengeneza nyumba za hasla.
Hii ni mjengo hii.
Mimi nafanyia serikali kazi.
Serikali gani unafanyia kazi wewe kijana?
Natengeneza nyumba. Mukuru kwa Njenga ni kama Europe. Ni mimi ndio foreman. Usinisumbue.
Wewe kijana, wewe rudi hapa, rudi hapo, unaenda wapi mbio mbio hivyo?
Naenda nyumbani.
Wewe
Naenda nyumbani.
ni njia umepotea ama?
Kwangu ni wapi? Kwangu ni huku. Nafanya nini hapa?
Umepotea njia kijana, kwako ni huko ama ni huko?
Wewe ni polisi. Shika hii simu na usiibe.
Unaona mimi ni mfanyikazi yako wewe?
Shika hii simu, pigia Mary Wanjiku, umwambie akujie bwana yake.
Eh? Unaona mimi ni mfanyikazi yako?
Usinibie, iko na credit 20 bob.
Kwanza hata afadhali hii simu tutaenda tupeleke ndani hii.
Pigia bibi yangu simu, mwambie anikujie.
Hii simu tunaweka ndani na wewe pia tunakuweka ndani wewe pia.
Umewekwa ndani siku mingi, hiyo yako si kitu. Orera mutumia wakwa thimu, pigia bibi yangu simu, mwambie anikujie. Unasikia?
Wewe unafaa tukuweke ndani, tutapigia ukiwa ndani wewe.
Wewe
Acha fanya hivyo.
usinisumbue. Na uache kunirekodi, zima hii simu. Hiyo video tumerekodi kwa sababu kuna wanaume wenye wana adabu. Wakitoka kazi, baada ya kwanza waende wajue familia yao venye iko, wanakimbilia kwa pombe, alafu wanakutana na malaya, wanagonjeka gonoria ama ukimwi, analetea bibi kwa nyumba. So mwanaume, ukimaliza kazi, kwanza jua familia yako venye iko. Hakuna mtu anakukataza kugonga kamoja, lakini kwanza jua familia yako venye imeshinda, alafu ende uchape kamoja, ukuje ulale. Hakuna mtu anakukataza pombe. Tuko poa? I think uko sawa.